Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Habari za asubuhi waandishi wa habari pamoja na wageni wengine waalikwa. Awali ya yote ningependa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameweza kutukutanisha tena hapa kwa mara nyingine katika uzinduzi wa Hello Mr. Right msimu wa tatu. Tulikuwepo pamoja, mlikuwa mnatushika mkono wakati wote tangu tunaanza msimu wa kwanza mpaka tunafika msimu huu wa tatu. Kwa nini msimu wa tatu tumekuja kivingine? Majibu yako mengi, lakini maswali yanaweza pia yakawa mengi zaidi. Kikubwa tumemsikia Lulu Diva amejaribu kuzungumza utofauti wa msimu huu. Gara B amekuja kueleza kwa ukubwa wake tofauti ya na misimu mingine iliyopita ya Hello Mr. Right. Lakini binafsi ningetamani sana wewe mtazamaji, mfuatiliaji wa Hello Mr. Right, haupaswi kukosa hata theluthi ya sekunde kuangalia Hello Mr. Right msimu wa tatu. Sababu kubwa ya kutokukosa ni kwa sababu kuna mabadiliko makubwa kuanzia kwenye setup nzima ya Hello Mr. Right, content alignment, content flow, lakini vile vile hata ule muonekano wa kipindi husika nao pia ni tofauti. Niwakumbushe tu, Hello Mr. Right ni kila Jumamosi kuanzia saa 4 kamili usiku na marudio yake ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo ukijaribu kukosa hiyo Mr. Right, kwa mfano inaenda kuanza hivi karibuni. Kesho inakuwa season yetu ya kwanza katika msimu, inakuwa episode ya pili katika msimu wa tatu. Kuna vitu vingi sana. Kwa mfano nikizungumza special appearance, tulipata maoni mengi sana baada ya kufanya tafiti zetu ambazo zilikuwa kwa upande mmoja rasmi na upande mwingine sio rasmi. Tukabaini kwamba kuna watu wanapendekezwa kuja kushiriki kwenye show ya Mr. Right, na wengine walijaribu kuomba kuwepo sehemu ya kwenye show ya Mr. Right. Ndio maana tukaleta katika kiji segment kidogo ambacho kitakuwa kinazungumza, kinawapa nafasi watu mashuhuri, prominent figures, influencers na watu wengine ambao tunadhani wana ushawishi mkubwa kwenye jamii. Ndio maana tukaingiza kiji segment kidogo tunakisema special appearance. Lakini mbali na hayo, Gara B kazungumza, watu walikuwa hawajui profile au sifa za wale wanawake au wasichana warembo 18 waliokuwa kwenye zile podium. Watu wanataka kuzifahamu kabla, kwa sababu mara zote msimu wa kwanza, msimu wa pili kulikuwa hakuna hizo sifa au profiles za wale wadada pale mbele. Kwa hiyo this time around tunakwenda kuwa na hizo profile. Lakini amezungumza kutakuwa na watu wageni waalikwa tofauti tofauti katika kila episode au kila baada ya episode 5, 4 kutakuwa na igizo jipya. Kwa hiyo hii peke yake itachagiza wale watazamaji wapya au watazamaji ambao wakiwa wanaifuatilia Mr. Right kupata mwamko au tamaa au ushawishi wa kuendelea kuifuatilia. Sisi kama ST Bongo tunasema siku zote kituo cha ST Bongo ni sehemu ya maudhui ya kinyumbani zaidi. Yaani zile local content sisi kwetu ndio nyumbani kwake. Na tunahakikisha zile lifestyle reality TV shows zote zitakuwa zinaonekana kupitia ST Bongo. Kwa hiyo moja ndio hiyo tumeitambulisha msimu wa tatu ni Hello Mr. Right. Lakini mbali na yote watu watakuwa wanauliza hapa, msimu wa pili kulikuwa kuna watu wengi sana kwenye Hello Mr. Right, au nitasubiria swali baadaye nitalijibu vizuri. Lakini timu nzima imekamilika. Tunaye MC Gara B ambaye ndio Mr. Right wetu akishirikiana na Neema Alois pamoja na mtetezi daktari mkali Lulu Diva. Kwa hiyo watu watarajie mambo mengi mengi sana. Lakini kikubwa ni wakumbushe tu siku zote ukiwa unafuatilia Hello Mr. Right hautapitwa na mambo mengi ambayo watu wengi wanadhani wakiwa wanafuatilia Mr. Right peke yake wanaweza wakapitwa. Hapana, tunahakikisha content ya sasa hivi itakuwa inazungumza pia na vitu ambavyo viko relevant kwa wakati huo, viko current kwa wakati huo. Kwa hiyo watu watarajie vitu vingi. Sasa hivi tunajua kuna mambo yanaendelea mitandaoni, kuna mabondia ambao sasa hivi wanatamba mitandaoni. Sisi tutahakikisha Mr. Right nayo msimu huu wa tatu haipitwi Hata kidogo na vitu ambavyo vinaendelea. Lakini nisiwe mwongeaji mno au sio mwongeaji sana kwa sababu sikawii. Wanasema, wanausemi wao watu wanasema siku zote ukimsifia mgema tembo utia maji. Mimi niliache nisiongee sana. Nashukuru kwa kutambulishwa vizuri. Mimi naitwa Ramadhani Msemo, ni mkurugenzi mtendaji wa ST Bongo. Kwa hiyo tunadhani, nategemea, tunafikiria, tunatamani siku zote mtaendelea kutushika mkono waandishi wa habari pamoja na watazamaji wengine wote. Hatuwezi kuwaacha nyuma. Siku zote tutawapa kile kitu roho inapenda. Niwakaribishe, season 3 ndio imeanza rasmi. Tunasema kazi kwako. Yaani tumetoka saa itakuwaje? Je, upo tayari? Garabia ameeleza vizuri. Sasa hivi tupo kwenye kazi kwako. Na msimu huu wa tatu tulitegemea watu wengi episode zinazoruka zinakuwa chache. Sasa hivi tumekata kiu ya watazamaji. Tutakuwa na episode takriban 22. Yaani msimu huu utakwenda kuisha mwezi wa 12, wiki ya mwisho wa mwezi wa 12. Kwa hiyo tumekata kiu yenu kwa sababu watu wengi walikuwa wanalalamika kwamba tunawakatisha utamu. Sasa hivi tunakwenda kuongeza, tumefikia episode au vipindi 22 vya msimu wa tatu wa Mr. Right. Niwakaribishe sana tena, msikose, msikose na msiache kununua visimbuzi vya Star Times kwa sababu ndio wakati wenu wa kutamba. Sisi tumeshatamba hapa, sasa ni wakati wenu wafuatiliaji, watazamaji kuifuatilia ST Bongo na kuangalia vipindi vyake vingine vyote, lakini kikubwa ni kuanzia kesho saa 4 usiku Jumamosi, Hello Mr. Right itakuwa hewani. Nashukuru sana waandishi wa habari, nashukuru sana wageni wengine waliofika hapa ndani. Nashukuru.
Kazi kwako.
Kwako.
Makofi jamani.
Makofi. Naam.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.